Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Baada bwana ya video hapa kuwa imepostiwa ya Kajala Masanja, Paula, Zamaradi Mketema na watu wengine walikuwa kwa Juma Lokole wakipata chakula cha jioni. Kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Juma Lokole. So Juma Lokole akaamua kuandaa kitu kidogo kwa ajili ya watu wake wa karibu. Kampa hapo mwaliko Kajala Masanja, akampa mwaliko Paula, akampa mwaliko Zamaradi Mketema, akampa mwaliko watu wengi sana walikuwepo pale. Walikuwa wakipata chakula cha pamoja kwa sababu ya siku hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Juma Lokole. Sasa kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa na tuiangalie hapo.
Chakula chao kinahamia.
Una adabu wewe. My genius, my sister, my one and only, my heartbeat. Tajiri, tajiri, tajiri,
Mke wa Msenegali.
mke wa Msenegali.
Chakula chao kinahamia.
Una adabu wewe. My genius, my sister, my one and only, my heartbeat. Tajiri, tajiri, tajiri,
Mke wa Msenegali.
mke wa Msenegali.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, comment za waja zimekuwa ni nyingi mno. Kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba yani na enjoy sana mashauzi ya Paula. Sijui kwa nini. Mmesikia, lakini wanamuita mke wa Msenegal. Mke wa Msenegal. Yakaja akasema kwamba jamani, Paula hana adabu kabisa kwa mama yake kabisa, yani huwezi kumuita mama yake mke wa Msenegal. Hadi mama anasema Paula, Paula, umekuaje mtoto wangu, umekuaje? Yakaja akasema kwamba tajiri analazwa Bluebird Hotel. Hebu ncheke mie. Kaja na Bolt jamani, wasanii mna fake life nyie. Uwi. Kwa sababu kwamba wapi tena hiyo jamani? Kwa sababu kwamba Bluebird Hotel ipo Sinza. Yakaja akasema kwamba wanatudanganyaga sana hawa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ni hadhi ya chini au. Mwingine pia akaja akasema hawa wawili wanawazidi Seven Brothers wa kuwinda hapa, kwamba wa kuwinda hapa wako mawindoni kutafuta sponsor aliyekuwa na pesa. Do, kwamba eti hao wawili Paula pamoja na Kajala Masanja wapo mawindoni wanatafuta sponsor aliye na pesa. Na jamani, popote ambapo wanaonekana hawa watu, basi watu wanawashirikisha kwa mambo mabaya tu, sio kitu kizuri. Mwingine akaja akasema tajiri wa nini sasa? Wa kukesha gym au kukomaa mgongo. Yakaja akasema kwa hiyo Juma Lokole kamsaliti shosti wake BFF wake Esma Platnumz. Kwa sababu kwamba jamani, Juma una peji ngapi Instagram? Kwa sababu kwamba wajanja wa kuchuna washamba malimbukeni wa vijijini, kwamba wajanja wa kuchuna washamba walimbukeni wa vijijini, kwamba bwana kina Paula pamoja na Kajala Masanja ndo wajanja ambao kazi yao ni kuchuna wale washamba marimbukeni wa vijijini huko. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wakina Esma mbona hatuwaoni hapo? Kwa sababu kwamba wewe ni mbea sana. Kwa sababu kwamba eti Paula, kwa sababu kwamba stress Senegal hiyo ipi, kwamba stress tu Senegal hiyo ipi? Konde Boy bado mnampenda nyie. Huyu mwingine akaja akasema unajua kujishaua kiukweli. Unajua kujishaua kiukweli. Unaona bwana, do ni moto kweli kweli, ni moto mno. Unaona bwana. Akaja akasema Juma Lokole acha unafiki. Kwa sababu kwamba kwa kuigiza hujambo Juma Lokole.
Nakupenda pia sana tu Juma Lokole. Kwa sababu kwamba shoga linalo. Mwingine pia akaja akasema ungelikuwa unampenda ungekuwa unasimama kidedea kumtukana anapofanya maamuzi mabaya ambayo hayakupendezi wewe. Anasema kwamba wampendao ni watu kama kina Ramata na sio wewe mnafiki na mbinafsi. Akaja akasema kwamba kama hujatoa kizazi katubu utazaa. Pia akaja akasema hali ya hewa inaruhusu, njoo tuelewane, okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mjinga wewe, unajipendekeza ili kumkomoa Konde. Akaja mwingine pia akasema kwamba ogopa sana, ogopa sana mtu kama wewe Kajala. Kwa sababu kwamba mtumie pesa tuone muamala wako Juma Lokole, hatujaona muamala wa ndugu yako Kajala. Yakaja akasema kwamba Sindo alikutanga mitaani nyie tushawachoka ise. Sindo alikutanga, Sindo alikutangaza mtaani au. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hongera sana Kajala Masanja kwa kuweza kumsamea Juma Lokole. Kwa sababu kwamba happy birthday kwake. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hela, hela, hela hizi jamani. Kwamba hela hizi, ogopa sana kitu kinaitwa pesa. Ogopa sana kitu kinaitwa hela. Mwingine pia akaja akasema kwamba unampenda huyo au unampenda Mr. Champagne? Akaja akasema Shekhe Juma Lokole. Mwingine pia akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu huwa wanaenda bafuni? Do. Kwa sababu kwamba Makonde ana ki Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja tunakupenda sana familia ya Juma Lokole. Kwa sababu kwamba hivi wewe mwanamke una akili kweli? Kwa sababu kwamba happy birthday Juma Lokole mdomo. Huyu akaja akasema congratulations to you Juma Lokole. Sasa kwamba umeanza lini kumpenda au sababu hana au kwa sababu hana tembo? Kwamba bwana Juma Lokole ameanza lini kumpenda Kajala Masanja au kwa sababu hayuko na tembo, hayuko na Harmonize, Konde Boy, Mjeshi. Mwingine pia akaja akasema happy birthday to you Juma Lokole, kwa sababu kwamba asante kipenzi changu. Asante kipenzi changu, asante kipenzi changu Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba we ni mnafiki sana Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba Kajala kabarikiwa na roho nzuri sana. Kwamba bwana Kajala katika watu wenye roho nzuri basi kabarikiwa na roho nzuri ya ajabu, makini, safi, ambayo haina mbambamba. Tulia, yuko mahala pake. Katika maisha sometimes pia utakiwi kukaa na kitu rohoni, utakiwi kukaa na kitu rohoni. Utakiwi kuonekana we ni mtu fulani hivi mwenye kutunza mahasira hasira, nope. Utakiwi kuwa hivyo, utakiwa kuwa flexible. Pale dunia ambapo inakuruhusu mchukia mtu chukia, inapokuruhusu usimchukie usimchukie, maisha mengine yaendelee. Cha msingi moyo wako unakuwa na amani, huru kufanya lolote ulitakalo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.